Upo ndani ya kanisa kuu la Mtakatifu Petro ambako atakuwa amelazwa kwa heshima hadi mazishi yake siku ya Jumamosi. Austin Ivrey, mwasifu wa Papa Francis, amesema kwamba sarafu zilizochapishwa wakati wa kipindi chake cha upapa, mmoja kwa kila mwaka wa uongozi wake, zitakuwa zimewekwa kwenye mfuko ulio ndani ya jeneza. Ivrey anasema kwamba zamani miili ya mapapa ilikuwa inahifadhiwa kwa dawa, lakini hilo si jambo la lazima siku hizi. Sasa naomba tuvuke moja kwa moja hadi kwenye mji mkuu wa Vatican, tuungane na ibada hii ambayo inaendelezwa ya kumpatia heshima za mwisho Papa Francis.
Offerimus tibi, Domine, munera. Offerimus tibi, Domine, munera. Accogli i nostri doni, Padre misericordioso, e consacrali con la potenza del tuo Spirito, perché diventino per noi sacramento di salvezza. Offerimus tibi, Domine, munera. L'offerta che ti presentiamo ci ottenga la tua benedizione, perché si compia in noi con la potenza del tuo Spirito la salvezza che celebriamo nel mistero.
Tenzi za kumpatia mkono wa buriani Papa Francis aliyeaga mapema wiki hii, na bila shaka tutakuwa muda kwa muda tunavuka moja kwa moja hadi mji huo wa Vatican kukuletea mbashara jinsi maandalizi ya maziko yake yanaendelezwa katika mji huo wa Vatican. Tuchukue